Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Kilimo ni Fulsa TV. Leo nataka nionyeshe mbolea ambayo ni nzuri na ni mbolea ambayo ya gharama ndogo na gharama nafuu ambayo inapelekea shamba letu kama hili la parachichi, lakini pia shamba la macadamia nuts kuwa limenawiri namna hiyo. Mbolea hiyo na si nyingine bali ni haya mabua ya mabua kama haya haya hapa. Yes, mbona mabua haya sasa. Haya mabua utaniambia ni kwa nini nasema ni mbolea nzuri? Ni kwa sababu ile eneo lina kichanga na wakulima wengi wanapambana na changamoto ya kichanga, wanapelekea wanasema oh, haina rutuba, haina nini, lakini sisi tumelima kwenye kichanga na parachichi imestawi hii kama hivi, unaona kama ile hiyo, zote zimestawi vizuri kabisa. Sasa ni kivipi mabua haya yanakuwa ni mbolea na ni kivipi mabua haya yanakuwa kwako wewe ni fursa? Kama sisi tunavyochukua haya kwa gharama ndogo tu tunaweza kimudu kilimo cha parachichi. Hivyo basi mabua haya huwa yanapelekea, kwa mfano kama tukishachimbia kama hivi, yataoza. Yakishaoza yanakuwa nini? Ni mbolea. Ile mbolea ambayo inaenda kurutubisha mimea yetu. Na eneo hili tulikuwa tumechimba hivi kwa upana wa futi 2 hapo katikati, rutubisha hiyo eneo kwamba pindi baadaye sasa mti unapoanza mizizi inazidi kukua, inapelekea sasa mti huo kuwa na rutuba ya kutosha. Kama unaona tuko na vijana site. Yes, kama unataka huduma kama hii ya kufanya farm management au consultancy, pia tunapatikana kwa sababu tutakusaidia. Eneo la changamoto tutatatua na kuwa ni fursa. Kama unavyosema kilimo ni fursa. Kameraman, njoo onyesha hata huku. Hizi shimo la kwanza tulivyolichimba. Shimo la kwanza tulivyolichimba liko hapa. Unaona shimo hili hapa? Na hili, na lile, kuna lile. Haya mashimo tumechimba hivi kwa lengo la kufanya urutubishaji wa udongo katika hili eneo, kwamba hili eneo rutuba yake sio kubwa sana kama mnavyoona hapa mchanga, lakini kama unavyoona shimo hili huku lina mawe. Hizi bwana ni kokoto kabisa, unaona eh? Hizi ni kokoto kabisa. Unaona hizi nini? Kokoto kabisa. So tunaposema tunafanya urutubishaji wa ile eneo, ndio maana tumechimba ile eneo majani yanamoishia kama tulivyoonyesha hapa. Tumechimba ile eneo majani yanamoishia huko kwa lengo la kuweka yale mabua yetu au kwa lengo la kuweka hizi nyasi zetu hizi, weka nyasi au mabua kwa lengo la kurutubisha ile eneo. Kwa maana hiyo sasa, hii ndio njia mbadala ya kulima eneo lenye kichanga. Ndugu wakulima, na washauri usione tu video YouTube ukaamua kuchimba mwenyewe bila kushauriwa. Ni vyema kila mbinu huwa ina maeneo yake. Kwa hiyo ni vyema sasa tuite shambani kwako, tuje tukushauri, nikuoneshe namna gani ya kuweza kuchimba. Unaona kama umechimba pembe nne kwa pembe nne shamba hili, lakini maeneo. So ndugu wakulima, na wasii usione tu hii mtandaoni nimetangaza kwamba hii ndio namna ya kurutubisha eneo lenye kichanga au hii ndio namna ya kulima parachichi eneo lenye kichanga au kokoto au changarawe ukaiga. Itakupelekea utapata hasara kwa sababu miti mingi itakufa. Hivyo basi ndio maana nakushauri kwamba ni vyema uende shambani kwako nikushauri njia ipi bora, njia ipi ni mbadala ambayo itakupelekea uweze kulima parachichi na zistawi kama hivi. Sio parachichi pekee yake, hata macadamia zile pia tutaanza kuzichimbia kwa sababu hizi tumeanza na plot ya parachichi, lakini pia tutakuja na macadamia nuts. So kwa ushauri, ukitaka namba zangu za simu ni 0743707425. Napatikana masaa 24 ya kazi. Lakini pia ukitaka huduma ya consultancy, lakini ukitaka pia huduma ya kuwekeza, tuna partner wetu anaitwa ni Shida, kwa kirefu anaitwa Njombe Southern Development Alliance. Hiki ni chama cha wakulima ambacho kinatoa huduma ya farm management. Kama unavyoona hili hapa shamba la manajiwa na ni Shida ambayo ni Njombe Southern Development Alliance. Wanatoa huduma ya kufanya farm management, lakini pia Wanatoa huduma ya kupata mashamba, kama unataka shamba sehemu mahali, wenyewe wanakutafutia shamba kwa bei nafuu na watakufanyia consultancy zote kama irrigation system hapo, nafanya installation, vitu vyote. Kwa mfano kama hiyo plot 1 mshawekea installation na huku wanazidi kuendelea. Hiyo yote ni kazi ya Nishida, lakini kazi yangu mimi kubwa ni kufanya consultancy, ni the way where we are supposed to go, yani njia gani ambayo tutatakiwa tupite ili tufanikiwe. Kwa mahuduma kama pembejeo za kilimo pia pale Nishida zipo. Sasa sio unaweza kusema shida na nini na nini, unaweza ukanipigia namba zangu za simu hizo nilizotaja 0743707425, lakini pia unaweza kupiga namba ya simu 0754536107. Hiyo 54 0754536107, hiyo ni namba ya mkurugenzi wa chama cha wakulima cha Nishida. Hivyo ukipiga hapo simu utahudumiwa huduma yote, changamoto zote za kilimo. Ukitaka mitego kama huu hapa, kuna mtego wa wale nzi ambao wanapeleka unga mweusi. Ukitaka mtego kama huu ambao unakamata nzi na wadudu wote, unaona wadudu wote unakamata namna hii, upo. Kwa piga simu namba hiyo 0754536107. Lakini pia ukitaka huduma ya macadamia nuts kama hivyo, kama unavyoona macadamia nuts, namba ya simu ipo hapo chini ni 0754536107. Hiyo ni namba ya mkurugenzi anaitwa Frank Msigwa, anapatikana Njombe, mtaa Chaugingi, nyumba namba 2. Sina mengi zaidi hayo, bye.